Hello, mambo vipi watu wa radio na television Heritage? Karibu kwenye kipindi chako cha Enzapo ambapo nilikwambia tupo Tanzania kuhusu mambo kadha ambayo utakayokuletea kwenye kipindi chako cha Enzapo. Moja tu ni hapa kwenye radio na television Heritage, unatupata kupitia Canal Plus, unatupata kupitia Star Times yako huku ambao tunakuletea habari kemkemu, na ukienda kwenye mtandao wako wa YouTube unaweza ukaandika ICI Heritage, utapata vipindi vyote vya Lingala, vya Kifaransa na Kiswahili kama unavyonisikia mimi. Nipo Tanzania leo, tutakuwepo na Amini. Najua utaenda kupata vingi kuhusu yeye. Labda jina hili nikilitamka litakuwa ngeni kidogo kwako, lakini baada ya hapa utaenda kujua kile ambacho kitakachoendelea kwenye kipindi chako hichi cha Enzapo. Endelea kuifuatilia vipindi vyote ambavyo vinavyokujia mara kwa mara kupitia radio na television yako Heritage. Mimi naitwa EVELINE CHADORA, nipo Dar es Salaam kwa sababu ya kukuletea vitu vizuri. Tunakuchanganyia ladha tofauti tofauti, tunaleta Kiswahili, Lingala pamoja na Kifaransa. Kiswahili nipo huku kwa sababu ya kukuletea habari nzuri pamoja na wasanii wako wale ambao uliowajuaga kitambo na sasa hivi pia wanajulikana na wewe, na mimi jukumu langu kuwaleta wao kwako ili uende kuwajua vizuri. Mimi naitwa EVELINE CHADORA. Omi anapatikana nyuma ya kamera, anatupatia 1 2 3. Tuungane ili tupate story pamoja na Amini. Huko utaenda kupata vitu vingi na utamjua zaidi yeye ni nani na utamjua ni mtu gani, na wewe utaniambia ulimjua mwaka gani.
Niliwahi kuongea naye kwenye simu kidogo, sasa taki akiniona ananipa kisogo. Mweleze nampenda, moyoni na kidonda, ye dawa je niponya, milele niwe mzima. Mwambie simfiche, bado robosa, mwambie simfiche, bado robosa.
Na kujua mengi zaidi kuhusu yeye na vitu ambavyo alikuwa navyo, lakini nikukumbushe tu unaangalia ni kipindi chako cha Enzapo kupitia radio na television Heritage. Tupo Lubumbashi ambapo tunawakilishwa hapo, na sisi leo tupo hapa Tanzania na kipindi chako cha Enzapo. Bado tupo kwenye story hii ambayo tutakuletea exclusive interview hii ambayo tutakayofanya na Amini, na baada ya hapo utakuwa na top 10 ya zile nyimbo zilizofanya vizuri kwenye mtandao wako wa kijamii, nyimbo 10 kwa wiki zilizofanya vizuri. Amini, habari yako?
Salama, namshukuru Mungu.
Nzima kabisa.
Namshukuru Mungu, mimi ni wa afya bana.
Labda mimi nikisema Amini watu labda watakuwa watanani kidogo. Hebu tukumbushie kidogo na kitu ambacho kitawafanya watu wajue kabisa ndo huyu tunayeongea naye.
Niliwahi kuongea naye kwenye simu kidogo, sasa taki akiniona ananipa kisogo. Mweleze nampenda, moyoni na kidonda, mwambie usimfiche, bado robosa minife.
Kuongea naye kwenye simu kidogo, sasa taki akiniona ananipa kisogo. Mweleze nampenda, moyoni na kidonda, ye dawa je niponya, milele niwe mzima. Mwambie simfiche, bado robosa, mwambie simfiche, bado robosa.
Mungu wangu. Hongera sana.
Asante sana.
Tupe siri ya mafanikio, maana umenenepa. Tukiangalia wimbo huu na sasa hivi ni very different sana.
Unajua binadamu tunakuwa tuna mabadiliko ya mwili. Kwa hiyo haya ni mabadiliko tu ya mwili. Imefika wakati sasa natakiwa kuwa kwenye ule mwili wangu kama walikuwa na mwili wa babangu mzazi ambaye ametangulia mbele za haki. Kwa hiyo nimerithi kidogo, ila nina kampeni ya kama miezi miwili hivi kupunguza kurudi kama zamani.
Una imani kweli utapungua urudi kama zamani?
Nitarudi.
Utafanyaje?
Nafanya mazoezi na nitabadilisha aina ya vyakula na mfumo wa kula pia vile vile. Kwa usiku kama nile matunda kidogo, mchana ndo nipige ile ndinda, usiku matunda kidogo. Kwa hiyo na imani nitapungua.
Ni vyakula gani ambavyo unavipenda mara kwa mara kuvitumia
Mimi bwana napenda sana ugali.
kwa sasa hivi ambavyo umenenepa yani?
Ni ugali, maharage, samaki, ubwabwa. Ubwabwa, nyama, nini, michicha hivyo. Ndio vyakula ambavyo napenda mimi.
Na imani kabisa kipindi hicho utaviacha mradi upungue urudi kwenye mwili wako ule.
Nishaanza mazoezi, ila sasa hivi hapa nitakula kula kwanza. Nikianza mazoezi ndo nitaacha.
Vipi, tunataka tumjue Amini ni nani, ni mtu gani, alianza wapi na sasa hivi yupo wapi?
Kwanza wasiyemfahamu Amini, Amini ni mwanamuziki wa Tanzania na nikisema mwanamuziki kwamba nina uwezo pia wa kupiga chombo gitaa, japokuwa silifuatilii sana, lakini kodi 2 3 4 5 6 hazinipiti na unidanganyi. Na nikisema mwanamuziki ni mwanamuziki ambaye anaweza kufanya pia live band. Hivi ninavyokuambia nina bendi ambayo nafanya katika sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo nimekamilika, sio mwanamuziki wa playback. Kwa hiyo mtu akiniita kwenye show basi ajue anamuita mwanamuziki anayekuja kufanya vizuri. Na Amini, muziki mimi nilianza tangu 2000. 2000 nilitoa wimbo wa kwanza ulikuwa unaitwa Kino, nilikuwa nazungumzia Kinondoni, lakini nikaifupisha nikaita Kino. Na wimbo huo nilirekodi chini ya label ilikuwa inaitwa Royal Production. Na kipindi hicho tulikuwa naingia wanafanya mavideo mazuri mazuri, wasanii wakubwa wengi sana wamefanya pale video. 2000 kwa 2002, 2003 nikakutana na Vumilia. Sister Vumilia, yeye alikuwa katika lebo ile ile. Kutana tukabadilishana mawazo kuhusu music, akaniambia wewe una uwezo wa kuimba kwa sababu hiyo Kino mimi nilikuwa nafanya hip hop, umeona? Like, hip hop ya unachana na kuimba. Akaniambia una uwezo kama una kisauti hivi. Ukifanya mazoezi. Nikamwambia mazoezi nafanyaje? Bwana kuna sehemu panaitwa THT. Inabidi uende Tanzania House of Talent. Ukifika pale kuna vitu vyako vitabadilika. Kwa hiyo ndani ya 2003, 2004 mimi ndo msanii wa kwanza, yani msanii mdogo, yani mdogo dogo, na rekodi nyimbo pamoja na Banana Zorro. Na rekodi wimbo pamoja na ambaye nitakutana naye ndo mwalimu wangu Teacher Mangustino, ambaye sikufahamu kama yeye ni mwalimu. Nimerekodi wimbo na mastaa wengi akina Nurueli nani, ilikuwa inaitwa Ajali ya Hiari, ilikuwa inazungumzia mambo ya VVU, watu watumie kinga na nini, kwa hata kama kugundulika sio kwamba anafundisha THT Mangustino, na huyu ni Mkongo. Teacher Mangustino, teacher ni Mkongo. Na teacher mwingine alikuwa anaitwa Cardinal Gento, naye pia ni Mkongo, nafikiri naye yuko Kongo sasa hivi. Hao ndo walimu ambao niliwakuta pale. Wakaniambia unaimba, unafanya kama mimi na rap, lakini na idea pia ya kuimba. Wakanipa wiki moja kakopi nyimbo unaoipenda wewe au msanii unaompenda.
Huu wimbo wa Robosa ilikuwa ulitoa mwaka gani?
Ndo yani sasa katika hiyo historia napoelekea sasa hapo, 2007 tukaingia kwenye bendi. 2008 boss akatuambia kila mtu anatakiwa aandike nyimbo. Umeona? Na kulikuwa kuna wasanii zaidi ya 6 7 watakiwa watoke. Nakumbuka kuna kosa tulilifanya mimi na Barnaba, bosi akatufukuza. Akatufukuza 2008 mwishoni kwamba sitaki kuwaona. Sisi tukaamini ndoto yetu imekatikia pale, umeona? Lakini tukagundua kwamba bosi anapenda nyimbo nzuri. Kwa hiyo tulivyorudi ndo nyumbani, sasa Barnaba ndo karudi na Njia Panda, mimi ndo nikarudi na wimbo wa Robo Saa. Kwa hiyo wimbo wa Robo Saa nimeandikia nyumbani ikiwa na gita. Baada ya kuandika wimbo wa Robo Saa, kufika kwa bosi, tukamwambia bosi tumekuja, nimewafukuza mnataka nini? Ambia kaa hapo tusikizishe nyimbo. Akazipenda akasema yes, hapa nimewasamee. Akaitwa Mose Kinanda. Sisi tulikuwa na kawaida, tukitaka kurekodi wimbo tunakuwa wengi. Mose Kinanda kaja hapa, kuna Kinanda fulani rekodi beat, tukaanza kutengeneza beat ya Robo Saa. Baada ya beat ya Robo Saa tukatengeneza beat ya nani ya Njia Panda. Ndio tukaenda studio tukaanza kurekodi 2008 mwishoni, umeelewa sijui, kwa 2009 ule wimbo wa Robo Saa ndo ukatoka, na zilitoka nyimbo zaidi ya 7, wana maana wasanii 7. Boss alitoa hivyo kwamba atakayeenda ndio amekwenda, ambaye atakayebaki ndio amefanyaje? Amebaki. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akajalia, nikaenda mimi, akaenda Barnaba, akaenda LINA, akaenda na Mataaluma. Hapo kipindi hicho Dito hajaingia bado. Kwa hiyo Robo Saa ina historia kubwa sana. Kwanza tulifukuzwa,
Ulivyorudi
nilivyorudi nikarudi na chuma, umeelewa?
kitu kula chuma hiki.
Na wimbo ukafanya vizuri. Nakumbuka wimbo unatoka, mimi namuuliza Dito nina laba moja tu. Naambia Dito, hivi nitakuja kubadilisha laba mimi kweli?
Wimbo ndo afu Converse zile.
Toboka mbele.
Naweza kuweza kubadilisha raba kweli mimi? Ndio tunaambia utabadilisha. Sasa unajua kipindi kile nyimbo ikitoka, ukipita ukiwa unaisikia redio hivi, unajifanya kama unajishughulisha na kitu kingine ili usikilize watangazaji pale ukiisha wanaongea kitu gani. Kwa hiyo wimbo ukaenda ukafanya vizuri ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. 2009 ndo pale vigongo vikaendelea kutoka. Yeah.
Unajionaje kwa dunia hile ya kipindi kile cha wimbo wa Robo Saa pamoja na kipindi hiki kwa nyimbo za sasa hivi, utofauti uliopo ni utofauti gani?
Utofauti uliokuwepo ni kipindi kile sisi tunafanya, kwanza watu walikuwa na passion na music. Nikizungumzia presenters, umeelewa? DJs walikuwa na passion na music, yani kwamba mtu akisikia nyimbo kali yani akubali, yani wewe nitumie nyimbo hiyo, nitumie kwenye email. Anaenda anaifanyaje? Anaichapa. Lakini sasa hivi kuna passion fulani imepungua, ni upendaji wa mziki mzuri. Umeelewa sio? Alafu pia katika upande wa uandishi tulikuwa tunafikiria sana, yani kitu ambacho tunatengeneza kitu cha kudumu, kitu ambacho mtu akisikiliza sio anaishiwa hamu leo, yani kitu kinaendelea kuwepo kama robo saa mpaka leo ukisikiza unakuwa kama ni wimbo mpya. Kwa hiyo sasa hivi labda kutokana na aina ya muziki iliyokuwepo na dunia jinsi inavyotaka, umeona inavyokwenda, kwa hiyo unakuta kuna mabadiliko kidogo, ndio unakuta ama piano si watu wanaimba kama wa Nigeria, kwa mpaka sisi wenyewe wa Tanzania, wanamuziki wa Tanzania tunasema Bongo Flava, hatuna muziki wetu, hatujui muziki wetu upi, kwa kifupi hatujitambui, ila ni sehemu ya wenyewe wanasema wanafanya nini, wanafanya biashara, lakini lazima si tuwe na kitambulisho chetu kwamba hata Nigeria waige kutoka kwetu sisi. Kwa ndio maana unakuta hata kwenye wasanii wakubwa waliosogea sehemu kubwa za nje ni wachache, kutokana na nini tunaiga sana. Lakini wenzetu wa Nigeria kuna wasanii zaidi ya elfu ngapi sijui huko, umeona wanafanya vizuri, wametuzidi mpaka sisi.
Na kuna kipindi nilifanya interview na Mtundamani, akawa amezungumzia mziki wa sasa hivi, kuna muda unatia hata aibu kuusikiliza ukiwa na watu aiza watoto. Wewe kama mzazi unaweza kusikia aibu kusikiliza mziki wa sasa hivi kwa sababu inakuwa hayana maadili kama wimbo ambao mlikuwa mnaimba nyinyi. Wewe hilo swala unalizungumzia?
Yeah, hiyo ni kweli, ni kutokana na mabadiliko, umeelewa? Mabadiliko kwamba kwenye uandishi sasa hivi umekuwa kuna tafsida. Unaruhusiwa tafsida, lakini tafsida zilizokuwepo si tafsida za kuficha sana, tafsida ambazo ziko wazi. Kwa hiyo mtu anaweza akataja tusi kwa tafsida, lakini hata mtoto mdogo akaelewa kwamba lile ni nini, ni tusi. Tofauti na sisi tulivyokuwa tunafanya tukitaka kuweka tusi kwenye nyimbo, lakini tunatumia yani neno ambalo hata wewe hujawahi kulisikia, umeona. Kwa hiyo kweli sasa hivi mziki umekuwa hivyo, hata baadhi ya wazazi wengi wanalalamika na nini, umeelewa, lakini sasa ndo inabidi mwisho wa siku watu wakubaliane na hali jinsi ilivyo na mfumo jinsi ulivyo,
Amini, wewe ni mzaliwa wapi?
kwa maana mkoa,
Yeah.
kabila, mkoa, vyote vyote.
Vyote tukianzia
Okay. Mimi Amini ni mtu wa Lindi. Babangu ni mtu wa Lindi, mamangu mtu wa Msumbiji. Lakini nimezaliwa Dar es Salaam. Yeah.
na masomo yote umesomea hapa hapa.
Hapa hapa.
Na je, umeoa aiza bado?
Mimi nimeoa
Umeona watoto wangapi?
na watoto wawili.
Na wote ni wa mama mmoja au mama wao tofauti?
Hapana, mama tofauti.
Na unaishi na mama wao au unaishi mwenyewe na watoto?
Na watoto wawili, wa kwanza na miaka 7, wa pili sasa hivi anaingiza miaka 2. Huyo mama mtoto mwenye miaka 2 ndo naishi naye. Yeah.
Na vipi, je, una ndoto yoyote ya kutaka kukaa nje ya nchi tofauti na hapa Dar es Salaam?
Ndoto kukaa nje ya nchi itokee labda kwenda kufanya kazi. Lakini nafanya kazi labda kwa miezi fulani alafu narudi Tanzania. Yeah.
Na je, ushawahi kupata collab zozote za kutoka nje ya nchi na kuja kufanya na wewe kazi?
Nilifanya collab na producer mkubwa Nigeria, jina limetoka nani, shit. Nikikumbuka nitakwambia. Nilifanya naye collab. Huyu anaoga nini saizi?
Nilifanya collab.
Okay.
Nilifanya collab na producer mkubwa wa Nigeria. Jina limenitoka kidogo.
Vipi wimbo ambao uliotoka baada ya miaka 8, nahisi kama nitakuwa sijasahau, wimbo ambao ni Nyota ile. Wewe pamoja na Peter. Ni Peter eh? Yes. Ilikuwaje kwa hatua ya ule wimbo?
Wimbo wa Nyota ni wimbo wangu.
Unaweza kupaka kapela kidogo ya wimbo wa Nyota ambao ulikuwa naimba na Peter Msechu?
Sawa.
Sikiliza rafiki, navumilia vingi vitimbwi, moyoni bado anaishi, ila amejaa usaliti. Aliondoka kaniacha peke yangu, nyota na ing'ae kwako we. Alipokosa furaha karudi, ameshachora na tatu jina la mpenzi wake mdanganyi, lakini bado nilimpa moyo wangu, nikiamini kuwa yeye ni fungu langu nilopangiwa. Nyota na ing'ae kwako we, na kuombea mapenzini wawili wasioachana solemba, iwe kwa dhiki wingi wa mali, muhimu kupendana mapenzini wawili wasioachana solemba, iwe kwa dhiki wingi wa mali, muhimu kupendana, iwe kwa dhiki wingi wa mali, muhimu kupendana.
Ambao ulimtaja mwanzoni pale ambao mlikuwa wote kwenye shule ya muziki ambaye ni LINA. Na baada yeye, sijui baada ya wewe na yeye kuachana ndo ule wimbo ulikuwa umeuachia au uliimba tu kwa sababu ielimishe watu wengine?
Cha kwanza kweli nilikuwa na mahusiano na LINA,
Wapi hujafika kupeleka kashangae, Unguja na Pemba au Lindi kwa baba na mama, uko nyuma Bambata, nikizama nazama mazima, unavyosakata viwanjani kama Maradona, kwenye mtego nimenasa, najibusti na karanga, umchezo wa karata, alalai kopa kopa mama, nikilala na kuwaza.
lakini yakaisha. Hakuna chenye mwanzo kinachokosa mwisho. Lakini katika maisha yangu sikuwahi kuimba wimbo kwa ajili ya mtu fulani. Siku zote mpaka leo nikiandika nyimbo, naandika nyimbo kwa ajili ya mashabiki zangu. Naandika wimbo ambao najua wimbo unaenda kumuuzia nani, nani anaenda kusikiliza. Hicho ndo ninachokifanya, lakini sikuwahi kuandika wimbo kwa ajili ya mtu fulani. Kwa hiyo unakuta hata nyimbo nazoandika mtu akisikiza anaona, anahisi kama kaimbiwa yeye, anahisi kama niliona tukio lake. Sio, umeelewa sijui, lakini sikuwahi ku mention mtu alonifanyia kitu fulani nimwandikie wimbo, hapana. Yeah.
Na je, Peter mwenyewe hakusumbua wakati ulivyo mpropose kuhusu huu wimbo na kutaka yeye aimbe kama unavyotaka wewe?
Hapana, Peter kusumbua. Cha kwanza kwa sababu Peter Msechu ni mwimbaji mzuri na mwimbaji mkubwa, na kwa sababu pia nilikuwa najua ametokea katika sehemu gani, umeelewa, na pia alikuwa anahudhuria sana THT. Kwa Peter pia ana kitu fulani cha ualimu ya kufundisha watu kuimba. Kwa hiyo haikuwa usumbufu kabisa, tulirekodi kwa muda mchache sana wimbo wa Robos nini wa Nyota. Yeah.
Na ni kitu gani ambacho leo ukapata chance ya kusema unapelekwa Kongo kufanya mziki, una imani wa Kongo wanapenda nini ambacho wewe unaweza ukakifanya kule na wakakuelewa zaidi?
Cha kwanza Kongo wanapenda mwimbaji kweli. Yaani mwimbaji kweli anajua kweli. Mtu anayekaa kwenye key. So umeelewa sijui anayekaa kwenye beat. Hata ukifanya naye wimbo mtu anaweza kufanya harmonize. Yaani mkiimba chorus unaweza kaimba kwaya na wewe ukaimba mimi nimeweka sauti yako. Unajua hapa naweka sauti gani, ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya ngapi. Kwa hiyo ukizungumzia Kongo kuna watu wanajua sana muziki, wanajua sana muziki. Hivi mimi ninavyokuambia, hata kwenye bendi yangu nafanya kazi na baadhi ya Wakongo ambao wengine wanapiga vyombo, wengine wanaimba. Wakinisikia wanasema da, we bwana, we jamaa, wewe jamaa. Na Mkongo mpaka kukuambia unajua kuimba Basi ujue unajua kweli na ni kazi kukwambia. Kwa hiyo Kongo anapenda mtu anajua kweli kuimba na anaujua mziki ya.
Ni mkoa gani leo ukisema unaweza katoka hapo kaenda Kongo? Je, unajua baadhi ya mikoa ya Kongo?
Hai bana.
Ukisema hapo unapelekwa leo ukaambiwa Amini leo unaenda Kongo na kuna kitu unatakiwa ukifanye. Unaweza ukachagua mkoa gani ambao unatakiwa upelekwe?
Kwanza kwa haraka haraka, kwa sababu nasikia tu mabaraza zangu wengi wanaenda Goma. Goma. Kwa hiyo kwanza Goma hapo kwanza.
Ndio unaweza ukataka ukatoboe kule kwenye madini yake.
Hapo Goma hapo. Hapo Goma hapo. Nafikiri hapo robo saa mamtima wangu maonikimbia hapo patakuwa patoshi. Yeah.
Vipi wimbo ambao uliofanya na LINA hapa ambao inaitwaje huyu hapa? Yeah, Umenasa. Ilikuwa ni wimbo wako au ni wa kwake?
Ya wimbo ni wa kwangu, ila ni tumefanya tu Amini na LINA kwa
Naelea wanavunja nazi, kesho nisiwepo, ila kwako nimekolea. Kamera, kamera selfie, kamera, kamera selfie.
Nikilala na kuwaza nakosa.
sababu mashabiki hata media nyingi wanapenda kusikia kazi ya Amini na LINA. Kwa hiyo wimbo, lakini mimi ndo mwandishi kila kitu na ndo nikampigia simu, na ule wimbo niliuandikia kipindi nipo Calabar, Nigeria. Kule kuna matamasha fulani tunaendaga kufanyaga kila mwisho wa mwezi wa 12. Kwa niliandikia kule, nilivyorudi nikampigia simu LINA, kuna wimbo nimeandika, njoo tufanye, na tumefanya katika studio za C9, lakini producer ni Kichwa Touch Killer ndo ametengeneza ile beat. Yeah.
Na je, uliufanya bado mlikuwa naye kwenye mahusiano au mlikuwa tayari mshaachana?
Hapana. Hiyo tangu tano. Tumefanya tangu tano, yani nafanya naye kazi mpaka leo, nafanya naye kazi, si kama tupo kwenye mahusiano.
Na kuna maelewano mazuri, maana wengine wanakuambia mnaga urafiki wa ex na ex wake.
Au urafiki upo. Urafiki upo. Ya nini mimi?
Bwana hongera.
Shukrani sana.
Kuna chochote ambacho unaweza ukataka kuongea ili Wakongo wajue, aidha kuna kitu ambacho ulitamani kukiongea ambacho mimi sijakuuliza?
Cha kwanza kabisa natamani kwenda kufanya show Kongo, kwa sababu nikupe siri moja, kuna mabraza fulani nilikuwa nao walikuwa THT mapacha, nao ni watu wa Kongo. Sijui wako radio gani, walishaniambia Amini bwana, huku unafanya vizuri inabidi uje.
Wapo sehemu gani?
Yani sikumbuki sehemu gani, aliniambia muda mrefu sana. Umeona, inabidi huku uje. Kwa hiyo so kama patatokea chance tukakubaliana baadhi ya vitu na nini, ikaandaliwa show, itakuja kufanya kazi, afu wataona kipaji cha Amini kipo vipi.
Haya bwana, asante, nashukuru.
Asante sana.
Asanteni sana, tulikuwa na Amini, umemsikia alivyoongea huku alipotokea na hapa sasa hivi anavyovifanya ni vitu vile ambavyo vinakuwa tofauti, kwa sababu kipindi hiko nyimbo zilizo ambazo ukitaka kutoka kwenye mziki lazima kwanza yani upambane kweli, lakini kwa sasa hivi kuna urahisi kidogo, hata kama sio urahisi sana, lakini kuna urahisi kidogo kama alivyoongea. Na pia alizungumza kuhusu masuala mengi kuhusu mziki, nikidhani kuhusu yeye ulienda kujua mengi ambayo yapo kupitia wasanii wa kipindi hiko walivyoanzia hadi sasa hivi na vipi ambavyo unatakika utoboe zaidi. Kwanza inabidi upitie shida nyingi, usifikiri mziki ni kulala na kuamka basi ushajulikana. Wengine walipitia shida. Asanteni sana, na hii ambayo unaitazama ni radio na television Heritage, ni kipindi chako cha Enza Hapo. Pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, jina moja tu ni Ici Heritage. Utaandika pale Ici Heritage utapata exclusive interview zote za Kiswahili, Lingala na Kifaransa pia kipo hapo. Na hivi Kiswahili kinachokujia mimi nipo huku, basi utapata Kiswahili tosha ambacho nitajitahidi kadiri ya uwezo wangu. Asante kwake wote ambao wanaoifuata radio na television Heritage. Asante kwake Jean-Claude Sefo, Madam Blandine Yamba, Chris Kashinde ambaye yupo huko Lubumbashi. Wote tunawatakia siku njema. Pia Omi anapatikana nyuma ya kamera. Mimi naitwa Eveline Mariam Mlasi, Isaac Chadora. Tuungane tufuate top 10 yetu ili tuangalie nyimbo 10 kwa wiki zilizofanya vizuri kwenye mtandao wako wa kijamii, na baada ya hapo usisahau tu kuwa unatufuatilia mara kwa mara.